Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati tumekutana kwenye zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na BABALEVO Mwijaku wamejitokeza hapa kwa Fred Vunjabei baada ya kuona huyu mwamba ametoa kauli ambayo kiukweli wanaume wengi wamesema kwamba Fred Vunjabei acha kutushusha kwa sababu unaona sivyo umeamua kuvunja mahusiano baada ya kuvunja bei kwa muda mrefu. Umeamua kuvunja sasa mahusiano ya watu. Unaposema kwamba wanaume tutoe pesa kwa wanawake zetu, wakati unajua pesa yenyewe ni ngumu kuipata, pesa yenyewe ni ngumu, hatuna pesa, tunaungaunga maisha. Lakini yeye anakwambia kwamba ukitoa pesa au ukiwa na mwanamke ambaye anaomba pesa sana, basi inakupa uchungu wa kupambana kuendelea kutafuta pesa kwa hasira. Lakini ukiwa na mwanamke ambaye haombi pesa, basi kuendelea kwako inakuwa ni shida. Kwa hiyo tutafute pesa na wanawake zetu watuombe pesa. Tuombe pesa ili tuweze kupata hasira ya kupambana kutafuta pesa kwa hasira. Unless otherwise tutabaki kuwa maskini tu, kwa sababu hatupati wanawake ambao wanatupa challenge ya kuomba vitu vya thamani kila siku. Sisi tunafurahia kwamba mwanamke wangu huwa haombi pesa, mwanamke wangu hapendi pesa. Kumbe anakufanya kuwa dormant, unashindwa kupambana kwa ajili ya mwanamke wako. Kama mwanamke unampenda kabisa kwa dhati, inabidi upambane kwa ajili yake. Kwa maana yake akikomba 50,000, akiomba laki, basi hakuna, utaumiza kichwa namna kuipatia pesa. Lakini kama haombi, siku inapita hajaomba hata pesa ya kusuka, basi pale sio kwamba eti unakuwa unafurahia kwamba mwanamke wangu hapendi pesa, ila wewe ndo unazidi kujididimiza zaidi, kuonekana una mwanamke ambaye anakushusha, anakufanya uendelee kuwa maskini na sio kukupaisha uwe tajiri. Sasa Mwijaku baada ya kuwa ameona Fred Vunjabei amekuja kutoa hiyo kauli, yeye akaja akamwambia kwamba, akaja akasema kwamba kama mtu, akasema kwamba Fred Vunjabei kama mtu vile, sasa unavyowatega hapo wenyewe wanaingia kwa mtego wakijua wewe ni mtu wa pesa, kumbe huwa unavidai vitu vyako baadaye. Kwamba unavyoongea ni kama vile mtu fulani hivi, unaongea kama kweli unamaanisha kwamba wanawake wakuombe pesa, wanawake wakuombe pesa. Kama vile wanakuja mwisho siku wakishajaa kwako, wakishataka kukuacha unawadai vitu vyako ambavyo ushakuwapatia. Hiyo ni siri ambayo Mwijaku ameweza kuitoa kwamba bana huyu mwamba anasema hivyo ni kama vile mtu, lakini mwisho wa siku huwa anadai vitu vyake akishaachwa na hao wanawake. Mwisho kwamba na mwanamke na wanawake walivyo na akili za kuku kaka, yani wanajaa mapema sana. Wakiona mwanaume anaandika kauli kama hizi huwa wanahisi kama vile ni ukweli. Wanapenda uongo, halafu wakishagundua ni uongo wanachukia. Ukiwa mkweli huwapati ng'o. Labda wanawake wa zama za mama zetu, sio hawa wa macho ya tamaa na akili ya kurukaruka. Yani kiukweli wanawake wa siku hizi ni changamoto sana. Yani wengi wao wanatamaa na maisha, wanatamani kuwa na maisha mazuri kwa kusikiliza maneno ya uongo. Kwa maana yake ukishawaambia ukweli huwapati, anakuambia huyu mshikaji. Wasa Mwijaku, kwa hiyo ni uongo kumbe. Mwijaku fala wewe, nimecheka mpaka kupaliwa juu. Wasa kwamba jiwe gizani limekupata hilo. Nimesema tukitoa kizazi cha kina mama zetu, nyie wa sasa tamaa mbele mauti nyuma. Ndio maana hata we mwenyewe wenyewe kwa wenyewe hawapendani, full wivu na chuki juu yao. Hapo ulipo una mashoga zako na mnaishi kinafiki kisa tamaa na wivu. Mama zetu hawakuwa hivyo. Nyie akili mnajichangamsha kwenye nguvu za wanaume, bado mtakoma sana sura zenu. Sasa hivi wanaume ni matapeli ndo wamejaa, wenye upendo wa kweli ni wachache. Fanya kazi, hata wanaume wenye hela tunataka wanawake wanaojituma, sio nyie mtaji nguo na mapenzi, utaishiwa kuchezewa na unazeka ukiwa single, uje uitwe mchawi. Acha wivu wewe dada. Wanawake wenzio wanaojituma wametulia kimya, wewe inakuuma sababu ndio ulivyo. Naona hapa ameamua kuandika makala, amemalizia hasira kwa mwanamke mmoja hivi, anaendelea kumwambia kwamba ameandika vitu vya ajabu kweli kweli. Lakini pia hapa akasema kwa Mwijaku, tunakujua kweli, huyu mwamba hatoagi pesa, ila tu ni kuwadanganya wanawake ili waweze kujaa kwake.
Wasema asante MWIJAKU, asante MWIJAKU, maana kwa Hamisa alichukua duka lake. Wasema kwamba MWIJAKU acha wivu, babu akividai si ni vyake. Hakuna mwanaume anadai bila sababu za msingi. Wanawake wengi ni mieyusho sana, anahudumia alafu baadaye anakuletea dharau. Sasa kwa nini asivichukue vitu vyake, asimtemeshe? Mimi mwenyewe huwa nadai aisee, huwa nadai vitu vyangu, siwezi kukuachia vitu vyangu ambavyo nilikugharamikia, halafu wewe unaniletea za kuleta. Huyu hapa BABALEVO akasema kwamba tutolewe huu wako wewe, tutolee uchizi wako wewe hapa. Sasa kwamba hela za Fred VUNJABEI ni za mikopo, mwambie matajiri hawasemagi huo ushamba na ulimbukeni. Vijana hawafiki malengo sababu ya hayo mambo, halafu anawadanganya ili aende kuonekana yuko juu kila siku. Anasema sasa wewe waraka wote huo wa nini kujifanya mpambanaji wewe, wakati kuna hela ya mwanaume ipo hapo. Wasa kwamba BABALEVO, Mama Ruby njoo chukua kibunda hapa kwa huyu jamaa, juzi ka sign deal tumemuona. Fred VUNJABEI akamwambia kwamba BABALEVO, hutaki kuokota, unabishana na mimi. Huyu anasema kwamba Fred, sishiki simu, wewe jisaulishe tu. Wanasema kwamba mshamba wewe, China mpaka unazikwa, Dubai na Uturuki mpaka unakufa. Hutofanikiwa. Sina maana gani? Sina maana gani huyu? Wasema wewe ulienda, wasema kwamba usimsikie, kwa kweli. Wasema BABALEVO, mwamba ni mwehu kweli kweli, anajikuta na pesa wakati wenye pesa hata waongei, wenye pesa hata wazungumzi kauli kama hizi. Wasema kwamba jamani, huyo sio yeye jamani, huyo sio Fred VUNJABEI ninayemjua mimi. Fred VUNJABEI huwa ni mstaarabu mno. Sasa haya makauli anatoa wapi? Wasema Fred kwenye hili tuna msemaji wetu BABALEVO, tunakuona kabisa wewe unawadanganya watoto wa kike kupitia pesa zako na huwapati. Tumia njia nyingine mzee baba kuweza kuwapata hao wanawake ambao unawataka, ila kwa sisi tunasema huwezi kupata mtu, huwezi kupata mtu kamwe na kamwe. Sisi tunasema vita ni vita mra, vita ni vita mra. Bwana, mambo ni fire, mambo ni moto kweli kweli. Weka comment yako hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makingo unagusa mara moja, maana yake tunakuwa umehakikisha kabisa kupata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kupata burudani na taarifa nyingi hapa kutoka kwa Together Online. See you once you see me.